Kama unavyoona hapa ni baadhi ya majirani, ndugu na familia wakiwa kwenye majonzi kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu Mfaume na kwa ajili ya kumzika marehemu Mfaume, msanii wa Bongo Flava ambaye aliwahi kufanya vizuri sana na wimbo wake wa Kazi Yangu ya Dukani.
Mimi marehemu jirani yangu.
Labda pengine unazungumziaje kifo chake Mfaume?
Namsikitikia sana, Mungu amweke pema.
Nini cha kujifunza kwa sababu wanaondoka vijana wadogo wadogo?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, wanaondoka wadogo, tunaonea huruma sana, wadogo wanaondoka.
Kwa sababu tunaondokewa na vijana bado wadogo na mliwa ni bado, na pia tunamwombea na aweze kufika salama kwa Mwenyezi Mungu.
Mi naitwa Rosina. Yaani kama ni jirani yetu tu hapa. Kwa hapa tumekuja kuhudhuria kwenye tukio hili la msiba, linatusikitisha kwa kweli kwa kifo chake, na tunatakiwa tumuombee heri alale mahali pema peponi.
Kwa jina naitwa Harriet Francis, mimi ni dada yake Dogo Mfaume, ambaye nilimwachia mimi ziwa yeye badala mimi.
Kwa hiyo wewe unatangulizana na Dogo Mfaume, Yeye ndo anafuata.
Mimi ndo ninamwachia ziwa. Yeye ndo wa mwisho.
Yeye ndo wa mwisho. Labda pengine tukio la msiba wa mdogo wako umelipokeaje wakati unaambiwa, ulikuwa wapi?
Nilivyoambiwa kwa kweli, nilitoka kwa jirani yangu kupeleka naye kusafirisha msiba, tulisindikiza tu hapo. Baada ya kurudi, mdogo wangu alienda kumwangalia siku ya Jumatano, akaingia saa 10 akamkuta panzia la kijani ameshafunikwa. Basi kufika kule akabidi apige simu kwa majirani, wakaipokea. Akaniulizia mimi, akaambiwa nimetoka nimeenda jirani kuaga msiba. Baada ya kuaga msiba sikuchelewa, nimerudi. Niliporudi hapa nyumbani tu nafungua mlango, yule jirani aliyopokea simu akaniambia, dada, nimepata simu habari ambayo walioenda Muhimbili wamemkuta Dogo Mfaume amefariki. Kwa hiyo salamu nilizoachiwa nimeambiwa utoe vyombo uanze kupanga panga wao wakirudi.
Pole sana.
Asante.
Msiba huu kwa kweli umenigusa sana nikiwa kama kaka wa marehemu. Tena umenigusa sana sana, nashindwa hata kusimulia jinsi gani umenigusa, ila tu yote kwa yote ni kazi ya Mungu, namwachia Mungu kama alivyopanga na ndivyo alivyoamua, na kwa maana safari ni yetu wote, hamna mtu atakayebaki hapa duniani. Taarifa za msiba mimi nilizipokea siku ya Jumatano majira ya saa 9 kama na robo. Wakati huo mimi mwenyewe nilikuwa ndo natoka naelekea Muhimbili kwa mgonjwa, kwa sababu siku ya kumuona yeye marehemu Dogo Mfaume.
Kumuona yeye.
Kwa maana siku ya Jumatatu, Jumapili nilikuwepo, Jumatatu nimeenda Muhimbili, Jumanne alikadhalika, na hiyo Jumatano ndo nilikuwa nakwenda. Na wakati huo naelekea njiani, kabla sijapata taarifa za msiba, kuna dada mmoja wa soba, dada Pili, yeye kuna neno aliniambia, alinipigia simu akaniambia tunatakiwa tujipange, tujiandae kwa ajili ya kumtolea damu mgonjwa. Endapo kumbe ilikuwa ni Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, ndio ikifika Ijumaa ambaye ni leo, yule bwana afanyiwe operation ya kichwa. Umeona? Sasa mimi nikawa nimetoka kule naelekea Muhimbili, taarifa zile alivyoniambia yule dada nikawa nimeshamuelewa, nikamwambia basi mimi sasa hivi naelekea Muhimbili, jibu lolote litakalo kuwa kwa kesho, sisi tutajipanga, tutajiandaa, tutawahi Muhimbili kwa ajili ya kuchangia damu. Basi namaliza kuongea na dada yule, niko maeneo ya Buguruni natafuta usafiri mwingine wa kwenda Muhimbili. Naandikiwa message kwamba Dogo Mfaume hatupo naye tena duniani. Basi tukapanda gari pale tukajikaza, nafsi ikaingia uchungu sana, roho imeuma, lakini hamna jinsi. Tukajikaza kiume, kafika mpaka Muhimbili pale, tukashuhudia kweli, tukahakikisha kweli bwana mdogo hatupo naye duniani. Basi tukawasikiza manesi pale taratibu zao, akatuambia nyinyi mnaweza mkaenda siku ya kesho mje. Kweli sisi tukaondoka zetu pale. Kesho yake ilivyofika ambaye ni jana, tukaenda pale Muhimbili, kuna baadhi ya malipo ya kuhusu mwili wa marehemu uingie mochwari, tukayafanya. Tukapitia idara zote pale, kila sehemu ya kulipia tukafanya malipo. Basi baada hapo sisi tukarudi zetu nyumbani, lakini tukawaambia kabisa kwamba kesho Ijumaa tunakuja kuchukua mwili ili tukaendelee na mazishi Maeneo ya Chanika kwa Mbiki, ambaye ndio hapa nyumbani kwa marehemu.
Hapa tulipo ni nyumbani kwa nani?
Hapa sisi wote nyumbani kwa marehemu mama yetu. Yani hapa sisi ni kwetu.
Mimi naitwa Abdul Karim Njozi. Mimi na Dogo Mfaume, mimi ni mmiliki wa saluni ambayo ilikuwa inaitwa New Jack Family ambayo ilikuwa ipo maeneo ya Kipawa pale. Dogo Mfaume alianza, yani nilianza naye mimi akiwa kama ni kinyozi katika ofisi yangu. Umeona eh? Alikuwa ni kinyozi pale katika ofisi yangu. Kwa hiyo wakati naanza naye kazi, basi alikuwa nipo naye pale saluni, yani nipo naye saluni, alikuwa ananyoa kama kinyozi. Kwa hiyo nilianza naye pale kazi mpaka nafikia hatua ya kuanza mziki, alitokea pale akiwa kwenye ile ofisi yangu pale.
Iko sehemu gani na mwaka gani?
Umeona eh? Ipo maeneo ya Kipawa, kabla Kipawa haijabomolewa ndo tulianzia pale. Saluni inaitwa New Jack Family, ndo tulianza pale.
Unazungumziaje kifo chake?
Kifo chake kwa kweli kimetusikitisha sana sisi kama watu wake wa karibu, sisi kama washikaji zake, kwa sababu tulianza naye tukiwa tu vizuri mpaka anatoka mikononi mwetu kimziki, na alikuwa anatusaidia. Baada yeye kutoka kimziki akawa anatusaidia sana mpaka Kipawa inakuja kubomolewa na mpaka imefikia hatua hii. Yani kwa kweli imetuuma na imetusikitisha sana sisi kama washikaji zake wa karibu.
Naitwa Ibrahim Adam Salum na ni mshikaji wake wa karibu sana na Dogo Mfaume, na ni mtu ambaye tulikuwa naye katika saluni ya Bwana Jaki hapa na tumehangaika naye kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kifupi tunasikitika kiasi kikubwa sana kutokana na msiba.
Labda nini pengine ushauri wako kwa wasanii wengine ambao wamehusika katika ishu za dawa za kulevya?
Kifupi yani ushauri wangu mimi kwa kifupi, mimi ningeomba tuachane na hizi starehe za mpito. Tuangalie tu focus away, tuangalie vitu vya baadaye.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar Live Mbagala inawaletea Wapo Concert Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2017 katika uwanja wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Hawa hapa ndio watakaolishambulia jukwaa wakiongozwa na Nay wa Mitego, The True Boy in the Building, Shilole, Shishi Baby, Barnaba Classic, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, MC Dalada, Tuna Fish, Mabano Nexus na H Mbizo. Bila kusahau utavunjwa mbavu na mchekeshaji mahiri mkali wao. Kumbuka ni tarehe 20 mwezi wa 5 2017 siku ya Jumamosi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Dar Live Mbagala, tukutane, tukutane.
Kuna mastaa wanajiuza, wapo. Wapenda mali za udaku kuliko kazi, wapo. Eti kuna wasanii wanarogana, wapo. Sijasikia mnasema, wapo.